Kwa mke wangu.
Nikutakie safari njema mume wangu huko uendapo kutafuta riziki. Na imani Mungu atakufanyia wepesi. Utapata riziki kubwa kushinda ile ya jana. Na pia Mungu atakulinda siku yako nzima huko kazini. Lakini mume wangu, nikuombe kitu kimoja tu. Naomba ukumbuke kama nyumbani umeniacha mimi. Sina msaada wote na utegemea zaidi yako. Na huko kazini kama unavyojua mume wangu, kuna vishawishi vya kila aina. Kuna wanawake wazuri, wenye pesa, wenye majumba, wana magari, kunizidi hata mimi na wewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba mume wangu, epuka vishawishi vyao.
Usijali mke wangu. Mimi najitambua na najua nyumbani nimemwacha nani. Hivyo ondoa shaka mpenzi wangu. Nitakutunzia heshima yako. Na nikuahidi kitu kimoja, naenda kupambana. Ipo siku ya maisha tutaondokana naye. Usikate tamaa mpenzi wangu.
Sawa mume wangu, nimefurahi kusikia hivyo.
Kwa hiyo shika hii hapa 500. Mpaka jioni. Sawa?
Asante. Na imani utapata kubwa zaidi ya hii huko uendapo. Mungu atakufanyia wepesi mume wangu.
Basi inshallah mke wangu, mimi nawahi kazini.
Bye.
Bye.
Bye. Nakupenda.
Nakupenda pia. Bye. Bye.
Utapata nawe siku sio nyingi. Don't my friend down. Yeah. We force ukiamini Mungu yuko nawe, na ukimwomba amini atatenda. Sijaiwaza kuna walichompaka, ila tu ni neema.
Dada. Habari dada?
Salama, kwema?
Kwema dada. Samani. Najua ulikuwa na kazi zako ndani, ila naomba uniwie radhi dadangu. Mimi ni kijana mpambanaji na kwa majina naitwa Dickson. Dada, nilikuwa naomba unisaidie kazi. Aize iwe nyepesi ama iwe ngumu, mimi nafanya dadangu, ili mradi tu nipate pesa kidogo tu ya kunisave. Please dada.
Oh, kazi.
Eh.
Au
Samani bosi, samani. Nimekuumiza?
Ndio, umeniumiza.
Samani. Samani. Naomba mguu wako.
Hivi unaniambia unaitwa nani?
Mimi. Naitwa Dickson.
Na kazi ya kusugua miguu umesomea wapi?
Hamna, mimi sijawahi kusomea kusugua watu, ila ni hali ya maisha tu ni ngumu, kwa sichagui kazi, nafanya kazi yote dadangu.
Unasugua vizuri.
Asante bosi, asante bosi.
Dickson, huwezi kuamini eti mimi sina mume.
Hauna mume? Usijali dadangu. Mungu ni mwema, utapata tu mume bora. Cha msingi ni kutulizana tu.
Natamani nipate mwanaume mpambanaji, mchapakazi na mwenye juhudi pia.
Usijali dadangu, kama nilivyokuambia hapo awali. Cha msingi ni kumwomba Mwenyezi Mungu upate mwanaume sahihi. Mimi nadhani kazi yangu nimemaliza.
Haya, asante.
Believe in your dream, loishi kama mtumwa, kesho wendo king. Maisha ndo yalivyo, lazima uanzie chini. Hivi mimi sijapata bado, but I'm still believe. Tunapambana, talotangulia kufika tuko nao sawa. Na tuombea familia tukatishwi tamaa, nalosema tuwezi fika tuko nao beyond.
Odi.
Sijasema ni rahisi, hapana no.
Wenyewe.
Kupambania ndoto ni kuuza roho. Usishangae kikaribia mafanikio na watu wa karibu wakakunja roho. Kama boda boda, bajaji, inawezekana, don't judge. Konda dala.
Habari kaka.
Salama.
Mi ni binti mpambanaji. Nilikuwa naomba kama kuna kazi yote aidha ngumu ama nyepesi naweza nikaifanya ili nipate chochote kitu au mkono upate kwenda kinywani.
Ah, okay. Lakini ningependa kukufahamu. Sijajua unaitwa nani na unatokea wapi?
Mi naitwa Fina. Natokea hapo chini hapo.
Chini wapi?
Hapo bondeni kwa Makibonge.
Ah, okay, kwa Makibonge kumbe.
Ndio.
Basi sawa. Hapa ni kazi iliyopo humu ndani, ni kazi ni moja tu ambayo ni ya kufua. Lakini pia dada yangu nakuomba kitu. Yaani napendaga mimi binti mwaminifu kwa sababu humu ndani naishi mwenyewe. Alafu kuna vitu vyangu vya thamani na vyenye gharama sana.
Sawa. Mimi naomba nikutoe hofu kakaangu. Mimi nitafanya kazi yako kwa ufanisi wa hali ya juu. Na pia nikutoe mashaka kwamba siwezi kuchukua kitu ambacho sio cha kwangu. Nitatunza mali zako kama ulivyonipa ndivyo nitakavyozirudisha.
Basi sawa, karibu.
Asante kakaangu.
Ah, usijali wala nini. Ingia, karibu, pita ndani.
Asante.
Utapata nawe siku sio nyingi. Don't my friend down, yeah. We force ukiamini Mungu yuko nawe, na ukimwomba amini atatenda. Sijaiwaza kuna walichompaka, ila tu ni neema. Yeye wapangiwa cha kufanya, muda utasema.
Ha! Soni. Soni ni wewe? Yaani Soni wewe wakuwa hivyo? Yaani Soni sio Soni wewe ulikuwa namfahamu toka mwanzo. Soni ulikuwa una hela, una maisha mazuri, unavaa vizuri, una magari, una kila kitu. Kipi kimekusibu Soni umekuwa hivyo?
Ah, ni story ndefu kwa kweli.
Da. Kipi kilikusibu haswa mpaka ukawa hivyo Soni kweli?
Ah, mwezi uliopita nyumba yangu iliungua, na kwa bahati mbaya au nzuri sikukata bima ya nyumba.
Nahitaji nibadilishe maisha yako Soni. Tafadhali nielewe na kupenda.
Ah, Sophie, najua ni kweli unanipenda, ila kwa sasa nina mpenzi wangu ananipenda na mimi nampenda pia, hivyo sihitaji mwanamke mwingine zaidi yake, kwa sababu hamna chochote nilichokikosa kwake.
Hapana Soni, usinifanyie hivyo. Nakupenda kweli na nipo tayari kubadilisha maisha yako. Naomba unielewe.
Kama nilivyokuambia awali Sophie, ni kweli unanipenda, na toka zamani nilishakwambia mimi sina hisia na wewe, nina mpenzi wangu ambaye ninampenda, hivyo sihitaji tena mwanamke mwingine, naweza nikaenda.
Soni, nielewe basi.
Ah, Sophie, hizo mali ni za kwako na mimi ni mtoto wa kiume, sihitaji kulelewa. Mimi naweza kutafuta pesa zangu na nikaishi maisha yangu na mpenzi wangu, hivyo sihitaji mali zako na sikuhitaji na wewe pia.
Believe in your dream, in your dream, believe in your dream.
Soni.
Yeah, believe in your dream. Loishi kama mtumwa, kesho wendo king. Maisha ndo yalivyo, lazima uanzie chini. Hivi mimi sijapata bado, but I'm still believe. Tunapambana, talotangulia kufika tuko nao sawa. Na tuombea familia tukatishwi tamaa, nalosema tuwezi fika tuko nao beyond. Sijasema ni rahisi, hapana no. Kupambania ndoto ni kuuza roho. Usishangae kikaribia mafanikio na watu wa karibu wakakunja roho.
Odi.
Ambia wale vijana tuwapakie ule mzigo. Mimi nitafika hapa ndani ya baada ya dakika 5. Sasa nitakupigia.
Ah, bosi, mimi tayari nishakamilisha kazi ya kufua na niko tayari, twende ukanisachi kama kuna kitu labda nimekichukua.
Bila shaka bwana, ondoa. Sio na wasiwasi. Nakuamini. Tulikubaliana shilingi 2000.
Asante.
Lakini Fina, njoo. Ujue ni msichana mzuri sana. Alafu ni mrembo mno. Mbona una kama vile unajipa shida ya kufanya kazi ngumu ngumu hivi?
Hapana bosi, mbona mimi nishazoea.
Umezoea vipi Fina? Umo unateseka, jua kali, unahangaika kuzunguka nyumba hii nyumba ile kutafuta kazi. Mimi kiufupi zaidi nataka nikubadilishie maisha yako, nikuweke sehemu fulani ukae utulie, ufanye maisha yako mengine kama utojali. Na pesa ninazo hizi. Lakini mimi shida yangu hii moja, kuwa na wewe. Natumaini utakuwa umenielewa.
Ah, bosi, mimi na mume wangu na nampenda sana mume wangu, na siwezi kumchiti mume wangu kisa pesa. Hichi hichi kidogo ulichonipatia mimi nimeshalizika nacho.
Sasa mume wako anakuachaje sasa unazunguka zunguka tu hivi? Unatapatapa jua kali lote ili mchana wote nyumba kwa nyumba. Kuwa na mtu kama mimi na pesa zangu, sina matumizi yoyote. Nitakuwa nakupatia tu minoti noti.
Nisikize nikwambie kwa makini kakaangu, mimi ni mke wa mtu, mimi ni mpenzi wa mtu. Mimi mume wangu nampenda sana. Yaani hizo pesa tunazitumia zinaisha, lakini mapenzi siwezi kupata kwa pesa. Mimi mume wangu ananipenda sana, isitoshe mimi nampenda sana. Kwa hiyo mimi tu nikwambie, nashukuru kwa ofa yako, na pia nilikuwa naomba niende tu.
Kufa sana maskini. Madoni tumetulia tu ndani humu. Shauri yako.
Utapata nawe siku sio nyingi. Don't my friend down, yeah. We force ukiamini Mungu yuko nawe, na ukimwomba amini.
Ah, mke wangu,
Abe mume wangu.
umetoka wapi?
Ah, nilikuwa mpweke sana ndani, nilikusubiri sana, ndipo nikaamua nitoke nikatafute kibarua, ila kwa bahati nzuri nilibahatika kupata kibarua cha kufua. Ila naomba nisamehe sana kuondoka bila ruhusa yako.
Ah, kumbe ulikuwa umepata kazi. Ah, unajua Fina, uliniacha na mawazo sana, kwa sababu mimi nakupenda sana na sihitaji nikupoteze. Ndio maana nilivyokukosa nikaamua nikae hapa nje nikusubiri. Ila kwa kuwa hujaenda kufanya vitu vibaya, umeenda kufanya kazi. Pole na kazi mke wangu.
Asante mume wangu. Pole na wewe pia kwa kutoka hapa.
Ah, usijali, nipo poa.
Ah, mume wangu, unakumbuka ile ahadi yetu ya haba na haba hujaza kibaba? Tunatakiwa tukusanye pesa nyingi mume wangu kwa ajili ya kuondokana na huu maskini, na pia watoto wetu wapate kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba mume wangu usije ukasahau ahadi yetu. Mimi nina shilingi 2000 hapa nilipoenda kufanya kibarua huko.
Mke wangu, na mimi katika pambana pambana zangu zote nimepata shilingi 3000. Yeah.
Sasa mume wangu, wewe baki na shilingi 1000. Mwanaume huwezi ukatembea huna chochote mfukoni. Unaweza tu ukapata changamoto yoyote ukaisolve pia. Na pia mimi hizi nyingine nitaenda kuzihifadhi na nitanunua chakula kidogo kwa ajili ya usiku.
Da.
Asante sana mpenzi wangu, na najivunia sana kuwa na mwanamke anajielewa kama wewe. Kifupi nakupenda sana mke wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Ah, mke wangu, nimekuletea zawadi. Surprise.
Asante sana mume wangu.
Ah, usijali baby. Ah, Fina,
Abe?
nimekuletea pipi mbili. Kuna pipi hapo ndogo afu kuna pipi kubwa. Au unataka uanze na kubwa umalizie ndogo?
Umeanza.
Ah, basi sawa. Anza na pipi ndogo afu nitakumalizia na kubwa, maana kubwa huwaga ishi utamu. Sawa. Njoo basi ndani. Njoo basi. Pita.
Hapo hapo doko. Sogea hivi.
Aya, action.
Sasa wewe kama unaenda
Ya huku. Ya huku hiyo nafikiri. Yaani maana yake unasema baby. Twende. Action.
We nenda. Baby, nimefukuzwa pa kulala sina.
We koma, ishia hapo hapo, na mimi nimekufukuza, sitaki kukuona.
Ndamwambia mama. Naenda kumwambia mama. Mwangalie.